Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Yes, mambo vipi ikiwa ni tarehe 8 ya mwezi wa 6 mwaka 2024. Hii ni PMTV. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Bwana, story ambayo nimeamua kukusogezea kwa sasa, tunatambua ligi kuu ya NBC imetamatika. Na baada ya ligi kutamatika kuna kuwa na vitu vingi sana ambavyo vinaendelea katika mitandao ya kijamii kwenye usajili, lakini tunatambua kuna mastaa kibao ambao walitrendi kwa msimu mzima, lakini pia kuna ambao walikuwa wanakula mkwanja mrefu kuliko wengine, na unaweza ukawa unajiuliza inakuwaje anayekula mkwanja mrefu zaidi ligi kuu ya NBC hakutumika kwa kipindi kirefu sana katika timu yake. Sasa nimeamua kusogezea story ama mastaa watano ambao wanakunja mkwanja mrefu zaidi katika ligi kuu ya NBC. Nikiwa namzungumzia nyota Luis Jose Miquissone ambaye anakunja dola zisizopungua 20,000 sawasawa na milioni 52 na laki nne za Kitanzania. Unaweza ukajiuliza inawezekana vipi Konde Boy Luis Jose Miquissone ambaye kwenye kikosi cha Simba amekuwa anaingia toka ingia toka anaweza kupokea shilingi milioni 52 na laki nne za Kitanzania. Lakini kuna baadhi ya nyota ametumika kwa muda mrefu kama Mohamed Hussein Tshabalala hayupo kabisa hata kwenye listi ya nyota watano ambao wanakunja mkwanja mrefu zaidi kwenye ligi kuu ya NBC. Lakini pia nyota mwingine ambaye anachukua mkwanja mrefu zaidi ni Clatous Chota Chama, dola 11,000 sawa sawa na milioni 28 laki nane elfu na elfu ishirini. Bana, watu wanakunja mkwanja. Yaani imagine Clatous Chota Chama anachukua milioni 28 na laki nane alafu anaongezewa na 20,000 kwa mwezi. Hao ni nyota ambao wapo katika kikosi cha Simba wote. Miquissone milioni 52 sawasawa na gepu la milioni zisizopungua 24,000. Yaani amemzidi milioni 24 Clatous Chota Chama ambaye msimu huu amekuwa bora zaidi pia kuliko Konde Boy Miquissone. Bwana Chama akizingua mwacheni tu azingue, akidengua dengua akilinga na haki yake. Lakini pia nyota mwingine ni kutoka katika klabu ya Azam FC, Al Ahmada, mlinda mlango ambaye anakunja milioni 26 na laki mbili elfu za Kitanzania. Unaweza ukaona namna gani ambavyo ligi yetu bana kuna watu wanakunja kwanja mrefu zaidi. Mpaka sasa katika ile top 3 hatujafika katika mabingwa wa ligi kuu ya NBC Yanga Sports Club, lakini nyota ambaye anakunja mkwanja mrefu ama anachukua pesa nyingi zaidi katika kikosi cha Yanga ni Stephane Aziz Ki ambaye ndiye mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC kwa msimu huu wa mwaka 2023 2024. Stephane Aziz Ki, mwamba kutoka Burkina Faso ambaye kwa sasa bado anatikisa kiberiti cha kubakia Jangwani ama asibaki, yani hajasaini contract yoyote ya kusalia mitaa ya Twiga pale na Jangwani. Yeye anachukua milioni 26 kama ambavyo anachukua nyota wa Azam FC Al Ahmada, na kiukweli kabisa na amehitaji kuongezwa zaidi ya kile ambacho anacho ili kuweza kusalia Yanga Sports Club. Kama Miquissone analipwa milioni 52 na laki nne, what if au kwa nini Azizi akihitaji milioni 54 asipewe? Hayo ni maswali ambayo yamekuwa yakiulizwa ama watu wakiwa wanajiuliza inakuwaje, itawezekana wananchi kuweza kulipa hii pesa kama nyota wao ambaye anachukua mkwanja mrefu zaidi ni Stephane Aziz Ki ambaye alikuwa anachukua milioni 26 kwa msimu huu ambao umemalizika. Kwa hiyo kwa hili dau ambalo amelitaka Azizi ni wazi kwa timu ambayo inashiriki ligi kuu Tanzania bara, nikiwa nazungumzia ligi kuu ya NBC, ni Simba Sports tu ambao wanaweza kuipata saini yake, kwa sababu Azizi ametaka zaidi ya milioni 50. So far mnyama analipa watu ambao hawatumiki sana na anawalipa zaidi ya milioni 50, na bado hakuna migogoro ya kwamba hatujai kusikia kwamba kuna wachezaji Simba wanadai na nini, watu wanachukua mkwanja wao na maisha yanaendelea licha kwamba amekuwa akipitia kipindi kigumu. Kwa hiyo kama ikitokea Azizi anataka kubaki Tanzania mpaka sasa, timu ambayo anaweza akacheza ni Simba, kwa sababu anatoa pesa nyingi. Mnyama anatoa zaidi ya milioni 50 kwa nyota wake Luis Jose Miquissone. Kwa wanaweza tu wakafanya pale swap, wananchi mkamchukua Konde Boy, wafu wao wakamchukua Aziz Ki. Jokes tu, au sio? Lakini pia Feitoto Kutoka Azam FC, yeye anachukua milioni 23 za Kitanzania. Miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na performance bora sana msimu wa mwaka 2023 2024, amefanya vizuri sana. Bana, respect kwake kwa sababu ametuwakilisha vyema wa Tanzania na kuonesha kwamba kwenye ligi yetu pia kuna watu ambao tukiwapa thamani kubwa, tukiwa appreciate kwa kile ambacho wanakifanya, tuna uhitaji mkubwa sana wa kuweza kubrand vijana wetu nao wakafika mbali zaidi kwenye soka la hapa Afrika. Comment yako ni nini haswa kuhusiana na hii top 5 ya watu ambao wanakunja mikwanja mirefu zaidi ligi kuu ya NBC? Ukianza pale kwa Luis Jose Miquissone, Clatous Chota Chama, Ali Ahmada, Aziz Ki pamoja na Feisal Salum Abdallah Feitoto. Je, unahisi? Mimi nakuachia hapa kama quiz. Wewe kama wewe ambaye umenisikiliza kwa sasa, comment yako itakuwa muhimu sana hapo chini. Unatamani ama unahisi katika hawa watano nani anastahili kukaa hapo kwenye top 5 lakini hakuwekwa kutokana na kile ambacho amekionyesha kwa msimu wa mwaka 2023 2024? Nikukumbushe habari njema ni kutoka PMBet, miongoni mwa kampuni bora kabisa za kubashiri. Promotion ya Rowin Plus inaendelea kutoa ndinga, ndinga inatoa tahari, bila kusahau Nissan X-Trail zinatoka kila siku, lakini milioni 1 kwa watu watano zinatolewa huku. Hii ni michezo ya kasino bwana, inapatikana PMBet, spin ya kuanzia shilingi 500 na kuendelea inakupa nafasi ya kushinda ndinga hizi, gari aina ya Toyota Harrier, bila kusahau Nissan X-Trail. Lakini kama una shilingi 100, una 200, una 300, 400, unaruhusiwa kucheza kupitia PMBet katika michezo ya kasino. Lakini sisi ile ofa ambayo tunakupatia ama ile zawadi ambayo tunakupatia ukicheza kuanzia shilingi 500 ndio unapata nafasi zaidi ya kuingia katika leaderboard ambayo kila siku inatoa gari aina ya Toyota Harrier, bila kusahau Nissan X-Trail. Sehemu ni pekee tu pmbet.co.tz ndio habari ya mjini. Unasubiri nini sasa? Mimi naitwa Muhsin Kimoja, asante kwa kuwa nasi. Tukutane wakati mwingine tena.